Karibuni sana Hospitali ya Taifa Muhimbili. Kwanza napenda kuwapongeza kwa kazi yenu kwa sababu nyinyi ndio mmetufanya tuweze kuwa na Joyce mahali hapa. Hongereni sana. Kama walivyokwisha kuzungumza mkurugenzi wetu wa nursing, ni mkurugenzi wetu wa Hospitali ya Taifa Muhimbili aliweza kuona habari historia ya Joyce kwenye gazeti. Sisi kama idara ya tiba na utengamao tutamwangalia Joyce kwa kina ili kuweza kujua ni namna gani anaweza kuendesha maisha yake ya kila siku katika hali ambayo imemkuta. Anahitaji kuweza kumudu kuzunguka mazingira yake, kuyatawala mazingira yake zaidi. Kwa hiyo tutamwangalia yeye kama yeye, mwili wake unakaa vipi kwa kutumia utaalamu wetu wa tiba mazoezi, tiba vitendo, tutaweza kuona ni namna gani anaweza kautawala mwili na mazingira yake ila iweze kumpa urahisi wa yeye kufanya shughuli zake za kila siku. Nimpongeze pia Joyce pamoja na kwamba amekaa amelala miaka 18 kama stori ilivyokuwa imezungumza, lakini bado Joyce ameweza kufanya maisha yake yawe na maana katika jamii ya Watanzania. Amekuwa akifundisha pamoja na kwamba amekuwa amelala. Hongera sana Joyce. Hospitali ya Taifa Muhimbili tupo kwa ajili ya kufanya maisha yako yazidi kuwa na maana zaidi, yawe ujisikie wepesi zaidi, na hasa pale utakapoweza kuyatawala mazingira yako uweze kuzunguka. Lakini zaidi tutaweza kufanya mabadiliko katika nyumba yake ili kuweza kuona namna gani anaweza akatumia wheelchair akiwa anatembea nayo, kwa sababu Joyce mikono hapa juu ina nguvu na anaweza akamuvu. Kwa hiyo tutajitahidi wheelchair ambayo tumempa anaweza akaitumia kama kuzunguka nayo. Kwa hiyo tutahitaji kufanya mabadiliko kidogo katika nyumba yake. Kwa hiyo tutamtembelea nyumbani na kuweza kuona mazingira tunaweza tukafanya yawe mazingira rafiki jinsi anavyoweza kuzunguka na wheelchair yake pale nyumbani. Lakini la muhimu zaidi tutaweza kuangalia mwili wake ni namna gani, kwa sababu amekuwa amelala muda mrefu. Ni namna gani anaweza akakunja kiuno chake akakaa kwenye wheelchair na akaweza kutumia mikono yake kuendesha wheelchair yake na akaweza akafanya shughuli nyingine kama mama, kama za kupika, kufua. Nafikiri itakuwa ni jambo zuri, tutakuwa tumefanya maana halisi ya maisha ya Joyce.
Naitwa Joyce Shujaa Kantande, nipo hapa hospitali ya Muhimbili. Kwa namna ya pekee napenda kwanza nimshukuru mkurugenzi na waandishi wa habari wa gazeti la Mwananchi ambao waliniibua mimi mpaka mkurugenzi naye kwa kuguswa kwake akaweza kuliona tatizo langu na kuweza kulifanyia kazi mpaka leo hii. Nashukuru kutokana na yeye amefanya mimi leo niwepo hapa, na tumaini kwa kufika hapa baada ya siku chache, kama Mungu atanijalia, nafikiri sitakuwa Joyce yule ambaye nilikuwa nalala masaa 24 kitandani. Kwa hiyo kwa namna ya pekee napenda nimshukuru sana, na pia huyu aliyenisaidia kiti, najua kitanisaidia kutoka sehemu moja au nyingine. Ni hayo machache, nashukuru. Kiufupi mimi ni baada ya kupata tatizo la ulemavu nililala kitandani, kwa hiyo nikakata tamaa kabisa ya maisha. Lakini kadri siku zinavyokwenda nikaona maisha bado yanaendelea na mimi hali iko vile. Kwa hiyo ikabidi sasa na mimi nijitambue, nitoke pale nilipo, niwe na mimi nijitume kama binadamu wengine. Pamoja na kwamba nilikuwa nimepoteza viungo vya miguu, lakini kwa kichwa changu kinafanya kazi na mikono inafanya kazi. Kwa hiyo nikatafuta kitu mbadala ambacho mimi kinaweza kikanifanya niishi na maisha yaweze kusonga mbele. Kwa hiyo nikaanzisha darasa la kufundisha watoto wadogo chekechea, na jioni nafundisha tusheni madarasa tofauti tofauti kwa wakati mmoja, lakini situmii ubao wala nini. Kwa hiyo na ndivyo hivyo ambavyo walinikuta katika hali hiyo. Ila pamoja na hayo bado na kwa sababu darasa langu, kitanda chumba changu ninacholala ndo chumba ninachoishi, darasa ndo darasa hilo hilo na kila kitu hapo hapo. Kwa hiyo bado nina tatizo la sehemu ya kufundishia wale watoto kama darasa, na vile vile mazingira nilionayo bado kwa hali yangu si rafiki. Naishi kwa sababu kutokana na ugumu wa maisha, lakini mazingira nilionayo kwa ujumla si rafiki. Kwa Kwa hiyo ningeomba kwa yeyote atakayeguswa mwenye uwezo wake kidogo alichokuwa nacho, ataangalia mwenyewe jinsi gani ambavyo anaweza akanisaidia ili nitoke pale nilipo na mimi niweze kufanya kazi zangu mimi kama mimi, hata kama nitakosa mtu mwingine, lakini mimi mwenyewe kama mwenyewe niweze na mimi kujiendesha mimi mwenyewe bila kuangalia kwamba nimepoteza kipi. Na hii nafasi niliyoipata ya mazoezi, napenda kumhakikishia mkurugenzi kwamba nitaitumia, kwa sababu nilikuwa na ndoto za namna hiyo kwamba nipate mahali ambapo nitafanya mazoezi ya kitiba kiuhakika, ili na mimi labda naweza hii hali ya kulala ikanitoka, labda nikatoka kwenye hatua hii nikawa kwenye hatua nyingine.
Ni wa kunyoka kiuno, ambayo ni kazi tunaenda kuifanya kuhakikisha kwamba anapata. Unajua binadamu ana mkunjo hapa kwenye kiuno. Sasa yeye hapo
Yaani kama hivi nilivyokaa kukaa kabisa hivi siwezi. Yaani hapa ndo nimekaa hivi.
haiwezekani. Kwa hiyo kukaa kwake ni kunyoka. Kwa hiyo kazi tunayoenda kuifanya ni kutafuta mawasiliano kama alivyozungumza, namna gani ataweza kuwasiliana na miguu yake na kichwa, ili kichwa kiweze kusema saa hizi umekaa, kunja kiuno. Kwa hiyo kazi ndo kazi kubwa tunaenda kufanya hapo, ili tuweze kuona kwamba Joyce atafikia wapi.
Kishike tu hata.
Au labda ufanye kama ulivyokaa pale.
Labda kama nilivyokaa.
She's capable somehow. Anajitahidi kiasi chake Joy. Kwa sasa sitting yake iko hivyo. Sasa kitaalamu hii sio siti nzuri kwa sababu inaharibu kabisa mgongo. Inamvuta kabisa ubongo, kwa hiyo inaweza ikaja ikaleta shida nyingine kabisa. Kwa hiyo hapa tunaenda kufanya utaalamu namna gani aweze kukaa vizuri na aweze kufanya kazi vizuri, na kujaribu kuona hisia, mawasiliano tutayapataje mpaka kule chini. Kama unavyoona, kwa sababu amekaa muda mrefu hajapata mawasiliano, kwa hiyo nyama zimeanza kuwa nyembamba zaidi na miguu inakuwa ubongo hauendeshi miguu. Kwa hiyo ndio kazi tutakwenda kuifanya. Sababu anahitaji akikaa vizuri hapa aweze kutumia hizi kupropel wheelchair yake kama hivi. Kwa hiyo akitumia mikono, akikaa vizuri atakuwa na uwezo wa kuendesha kama hivi. Ataendesha kama hivi, kwa hiyo atamove, ataenda huku, atakuwa mobile. Lakini katika position kama hii ni ngumu sana kutumia hii wheelchair ili aweze kuzunguka nayo.
Kwa hili itatokea sasa labda kutokana na jinsi madaktari watakavyoangalia, kwa sababu nimelala muda mrefu, kwa hiyo hatuwezi tukasema moja kwa moja kwamba naweza nikapata nani. Lakini kama madaktari wataangalia na pengine atatokea mfadhili yoyote ambaye ataweza kunifadhili mimi kwa ajili ya matibabu, wakajua kama kuna utaalamu zaidi ambao utawezekana, nafikiri litawezekana. Lakini vyote kwa vyote ni kwamba mpaka hatua ya hapa itakavyotoka hapa tukajua tatizo sasa ni nini na mpaka muda huu niliolala athari yake imefikia kiasi gani. Kwa hiyo pale kama kutokuwa na chochote kile, na hata kama kutotokea na mfadhili yoyote ambaye ataweza kusema sasa kutokana na tatizo hili hapa haiwezi kutibika, lazima inatibika kutibika nje, nitakuwa niko tayari.